Mara nyingi ninaposema Mungu akiamua kukupatia na kukufungulia milango, hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kuzuia. Watu wengi huwa wanabeza na kuandika. Naona baadhi ya comments kwamba sometimes nazungumza hii kauli kwa watu wasiostahili. Sasa hili linakuja kukuthibitishia kwamba hiki ninachokisema huwa kina maana kubwa zaidi. Ibraah wa Konde Music Worldwide, hivi unaweza ukaamini kwamba katika muda wake mfupi sana katika game amewaburuza wasanii wakubwa sana ndani ya nchi hii, yaani kawakimbiza na kupita kawaida. Sasa COSOTA wametambua rasmi, mpaka WCB wamenyanyua mikono juu ya hiki ambacho amekifanya Ibraah wa Konde Music Worldwide. Of course kaibuka kimasomaso, kakusanya mkwanja mrefu zaidi kuliko hata wasanii wakubwa unaowajua wewe. Ibraah wa Konde Gang, nini kimetokea kwa upande wake? Hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, kujulishwa kile kinachoendelea katika ulimwengu wa burudani, yani entertainment, na kujua mambo mbalimbali yanayohusu mastaa wetu, hususan wale ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na nguvu zaidi katika kiwanda cha burudani, hususan Bongo Flava. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi hujachelewa, nafasi bado iko pale pale. Bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo, utakuwa unaungana moja kwa moja na YouTube channel yetu, lakini pia na familia kubwa kabisa ya Hatua TV. Konde Music Worldwide ni kama tayari mwaka 2022 umekuwa wa kwao. Wameanza kwa mambo mengi ya mafanikio, lakini ukiachilia mbali kazi wanazozifanya, juhudi walizoziweka zinazoongozwa na bosi wao ambaye ndiye mbeba maono, na maanisha Harmonize Konde Boy, jeshi mwenyewe, Tembo himself, ambaye ndiye mbeba maono, basi nguvu kazi walioiwekeza katika kazi yao inaenda kuzaa matunda, kwa sababu katika utoaji wa mirabaha COSOTA, Ibraah kaibuka kidedea na kushika nafasi ya tatu kwa wasanii wa Bongo Flava. Moja inashikwa na Ali Saleh Kiba ambaye ameondoka na kitita cha milioni 7.5, akifuatiwa na AY ambaye ameondoka na milioni 5, huku namba tatu ikishikiliwa na Ibraah aliondoka na milioni 4.5, ambayo hii imekuwa ni faraja kubwa sana kwa Konde Music Worldwide. Moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa ni heshima kubwa kama hii ambayo msanii anakuwa anaileta katika gang. Kuna kipindi ambacho Harmonize alizungumza, wengi hawakumuelewa na nadhani huwa wanambeza. Alisema kabisa kwamba miongoni mwa watu ambao yeye anawaona mbali sana kulingana na namna ambavyo wanajituma, namna wanavyofanya kazi zao kwa utulivu, heshima lakini na unyenyekevu ni Ibraah. Yes, inajulikana kabisa kwamba Ibraah ni miongoni mwa wasanii Konde Gang ambao si watu wa maneno sana. Wanasema ni mkimya, na hata interview wao wengi wamethibitisha hilo pindi wanapokutana naye. Si mtu wa kuongeaongea sana na ni miongoni mwa watu loyal sana kwa Harmonize. Sasa nguvu ambayo ameiwekeza katika muziki inaenda kuwalipa. Guess what? Tuzo zinaenda kurejea tena nchini Tanzania ambazo waziri wa kitengo husika, nikimaanisha waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, amesema kabisa katika utawala wake hakutokuwa na tuzo za kimchongo, kwa sababu hizi ni tuzo za Tanzania, tofauti na zilizokuwa zinatolewa na makampuni binafsi. Hizi zinatolewa na nchi kupitia wizara husika. So hii tunakuja kuona kwamba nguvu inayoonekana saizi ya Konde Music Worldwide, tusije tukashangaa siku ya siku watu wakaburuzwa kwenye matuzo huko. Yes, no doubt, kwa sababu saizi ni nguvu kubwa sana inayowekeza katika kuendelea. Kwa mfano, katika mwaka 2022 tu huu hapa, mwezi wa kwanza pekee, tumeshuhudia vitu vingi sana. Kwanza tumeshuhudia ngoma ambazo zimeachiwa za wasanii kutoka Konde Music Worldwide. Imeachiwa video ya Kili ambayo ilifanya vizuri sana, within a day ikawa na viewers milioni 1. Ikaachiwa video na wimbo wa Harmonize ambao unaitwa Mwaka ni Wangu. Yes, ni wimbo ambao umepokelewa vema sana kulingana na message iliyopo, kulingana na timing of course, mwezi wenyewe huu tuliokuwa nao mwanzoni kabisa mwa mwaka. Watu wengi wana set goals katika mwaka huu ambao kwa namna moja ama nyingine Ni rahisi zaidi kuweka mipango, yes, katika mwaka pale ambapo huwa unaanza. Sasa Harmonize ni miongoni mwa watu ambao ametoa inspiration song kwa wasanii kibao ama kwa wapambanaji kibao wanaokuja, kwamba kuna umuhimu wa wao pia kupambana na kuamini kabisa kwamba huu mwaka wanaweza wakatoboa. Mbali na hiyo, umetoka video ya wimbo wa Chidi inaitwa Ndoa, bonge moja la nyimbo na video kali kabisa, ubunifu mwingi humo ndani, huku bado tukiendelea kutarajia kuona video ya Angela Toroka. Tumeshuhudia pia video ya Ibra Addicted hivi karibuni ambayo imefanya vizuri sana. So utakuja kugundua ni kwa namna gani ambavyo Konde Music Worldwide wamejipanga vema zaidi, na kama ni shangwe basi wanastahili kuwa na shangwe ya kufa mtu. Ibra ameibuka kimasomaso na kuwafanya Konde Music Worldwide kuwa moja kati ya record label kubwa zilizopokea tuzo nzito na za heshima nchini Tanzania. Tukirudi kwenye masuala ya hizi competitions na stuff kama hizo, ni sahihi. Kila msanii anaweza kuwa anavutia kwake na kila record label inaweza kuwa inavutia kwake, lakini katika logic ya kawaida, moja kati ya watu ambao wako karibu sana na jamii, karibu sana na watu wao, Konde Music Worldwide tunaweza tukazungumza moja kwa moja bila kupapasa. Lakini pia Kings Music tunaweza tukazungumza moja kwa moja bila kupepesa macho wala kuminyaminya maneno. Changamoto ni ndugu zangu WCB. Ni kipindi ambacho wanatakiwa kujisogeza zaidi na fan base yao. Fan base ya WCB imekuwa ikilaumu sana juu ya utoaji wa ngoma wa bosi wao ambaye ni Diamond Platnumz, kwamba si kwa kigezo kile ama si kwa viwango vile ambavyo wafuasi wake wakimkuwa wakizihitaji. Imekuwa ni kama ishu ya kawaida hivi kukaa muda mrefu bila ngoma, lakini tuliahidiwa album kuanzia mwaka jana, hakuna kilichofanyika mpaka sasa. Hii inaweza ikawa inachangia kuwakata baadhi ya mashabiki, lakini pia kuwavunja moyo baadhi ya wale loyal fans wa Wasafi na kufanya wazimie kabisa mioyo, huku wakiendelea kuburuzwa na record label zingine. Uzuri ni kwamba asilimia kubwa ya record label zote hizi tatu mashabiki zao ni die fan, kwamba hata iweje wanasimama na watu ambao wanaamini wakiwashabikia basi wataenda nao. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya hiki kinachoendelea? Basi dondosha hapo nami nitajibu moja kwa moja. Maana Hatua TV tunakufikia popote pale ulipo. Jambo la msingi, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe kwenye YouTube channel yetu, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana moja kwa moja na ulimwengu wa Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.